Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba nimerudi onea. Ebane, unaambiwa moja kati ya vitu ambavyo vina nguvu sana hapa duniani ni hiki kitu kinachoitwa mapenzi. That's why tunaona watu wanajiua kisa mapenzi, watu wanawaua wenzao kisa mapenzi na vitu kama hivyo. So mapenzi ni mazuri pale mnapopendana, unapopendwa, unapompenda mwenzi wako, lakini huwa yanakuwa mabaya sana kama ukiachwa na mtu ambaye ulikuwa unampenda isivyokuwa kawaida. Hapo ndo watu wanafikiaga hatua ya kufanya mambo ambayo kiukweli mtu mwingine unaweza kubaki mdomo wazi tu na kuanza kujiuliza kwa nini huyu mtu amefanya hiki kitu, lakini yeye huenda anaona yuko sawa kufanya hicho kitu, kumbe hayuko sawa. So moja kati ya vitu ambavyo vina nguvu sana hapa duniani ni hicho kitu kinachoitwa mapenzi. Kuna tukio moja linadaiwa kutokea ukoo Tunduru mkoani Ruvuma nchini Tanzania. Tukio la mauaji. Kuna jamaa mmoja anajulikana kwa jina la James Paul mwenye umri wa miaka 27 anadaiwa kumuua kwa risasi tatu kichwani mchumba wake wa muda mrefu Beata Kafuru, mkazi wa mtaa wa NHC Tunduru mkoani Ruvuma mwenye umri wa miaka 26. Inadaiwa kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa zaidi ya miaka 4, then Beata Kafuru akaamua kwenda kujiendeleza kidogo, kwenda masomoni kusoma ili kujiendeleza, aendeleze elimu yake, na aliporejea akawa hamtaki tena bwana James Paul. James Paul inadaiwa kwamba alikuwa anampenda sana Beata Kafuru na kuwa tayari kumwacha Beata aende. So hakuwa tayari kabisa kumwachia Beata Kafuru aende kwa mtu mwingine. Kwa mujibu wa maelezo ya RPC mkoani Ruvuma, anatuambia kwamba Beata Kafuru alikuwa anamtamkia kabisa James Paul kwamba hamtaki na vitu kama hivyo, na tayari amekushapata mwenza wake mwingine, so it's better akamwachia waende wakaanzisha mahusiano mapya huko. Lakini James Paul kutokana na mapenzi ya dhati ambayo alikuwa nayo kwa Beata Kafuru hakutaka kabisa kitu hicho kitokee. Na bwana James alikuwa ni mlinzi wa TAKUKURU, akiwa rindoni alitoroka na kwenda nyumbani na akatimiza hicho kitu ambacho alikuwa amekusudia kukifanya, au kitu ambacho alikuwa anadhani akikifanya huenda atapunguza maumivu ya mapenzi ambayo alikuwa anamsumbua na vitu kama hivyo. Alienda na kumpiga risasi tatu. Inadaiwa kwamba alimpiga risasi tatu kichwani mchumba wake huyo wa muda mrefu Beata Kafuru. Beata Kafuru, mkazi wa mtaa wa NHC Tunduru mkoani Ruvuma, mwenye umri wa miaka 26, amefariki kwa kinachodaiwa kuwa amepigwa risasi tatu kichwani na mchumba wake James Paul mwenye umri wa miaka 27, mlinzi wa TAKUKURU, na kufariki papo hapo ndani ya nyumba wanayoishi. Chanzo kinadaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Marehemu alikuwa muuguzi hospitali ya wilaya Tunduru na ameacha mtoto mchanga wa miezi 11 aitwaye Aviera. Mtuhumiwa anasema wameishi pamoja kwa muda wa miaka 4 hadi wakazaa na walipanga kuoana. Beata akaenda kujiendeleza kimasomo Peramiho, aliporudi akabadilika na kudai hamtaki. Maelezo hayo ametueleza RPC wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo chanzo ni wivu wa kimapenzi na kulipiza kisasi, kwa sababu James anadai marehemu alikuwa anamtamkia waziwazi kwamba hamtaki wakati alikuwa anampenda sana na kuwa tayari kushare na mwingine, ila binti akasema amepata mtu mwingine na akataka waachane. Hayo ni maelezo ya RPC wa Ruvuma, wa mkoa wa Ruvuma nchini Tanzania. Kabla tukio, mtuhumiwa alikuwa Lindoni ofisi za TAKUKURU na akatoka Lindoni kwenda kutimiza adhma yake. James alipoua akataka kujiua pia, lakini kumbe risasi zilikuwa zimedondoka. House girl akamwahi kwa kupiga kelele na askari waliokuwa doria wakafika. RPC Ruvuma. Haya ni maelezo aliyotoa RPC wa mkoa wa Ruvuma. Katika eneo la tukio tumekuta pisto aina ya Boeing mali ya TAKUKURU, risasi 4 ambazo hazikutumika na maganda matatu ya risasi. James tunamshikilia na tutamfikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya wilaya ya Tunduru. Hayo ni maelezo ya RPC wa mkoa wa Ruvuma. Ibane, hilo ndio tukio zito ambalo limetokea siku ya jana huko Tunduru mkoani Ruvuma nchini Tanzania. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi yamemfanya James Paul kufanya mauaji.
Na Beata Kafuru, mkazi wa mtaa wa NHC Tunduru mkoani Ruvuma, kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 26. Hebu tusome baadhi ya maoni ya watu wao baada ya kuona ile tukio, wanaonaje onaje au maoni yao kuhusu ile tukio ni yapi? Naomba nisome comments mbili tatu hivi za watu, then tuendelee. Anaitwa Soja, yeye anasema wenzetu hawa wana dhamana kabisa, dakika mbili tu wanakukataa hata kama umetumia gharama ngapi kwake. Huyu anaitwa Rich Samba anasema James naye tukimchunguza atakuwa na kipaji maalum, mambo yake hayo. Kwani alikuwa mawapi wanaume, mbona kanuni zetu nyepesi tu, tena yuko TAKUKURU, angewapanga kama matenga tu. Huyo ni Rich Samba. Huyo anaitwa Afya Misungwi, mchumba asomeshwi. Hii kauli aliniambia baba yangu nikiwa na umri wa miaka 14. Huyu anaitwa John Fashani alisema mtu kama hakutaki mwache aende, ya nini kujiingiza matatizoni kisa mwanamke jamani. Huyo ni John Fashan. Huyu anaitwa Afsa anasema kwa nini jamani nyewe wanaume mna nini lakini mara mtuchome na mkaa, mara mtupige risasi huku ndani ni mateso matupu jamani. Kwani hamjui kukataliwa nyie? Tumechoka jamani. Huyu anaitwa Mkoi anasema mchumba hasomeshwaji jamani, wanaume mnakwama wapi? Akaweka alama ya kuuliza. Watu tumesoma chuo na wake za watu wamefunga ndoa na pete mtu kavaa, lakini mwanafunzi mwenzake anajipigia safi kabisa, na tena anaenda kulala kwa bwana mwanafunzi, sembuse eti unaishi naye. Dem kakutana na huyu anaitwa Juma Kauga, yeye anasema inauma sana, lakini pia hii ni fundisho kwa pande zote mbili. Inauma mtu umewekeza moyo, muda, akili na mali, afu mtu kirahisi tu anakutamkia akutaki, eti amepata mwingine, sio poa aisee. Nisome comment ya mwisho. Huyu anaitwa Kendi anasema sasa kama mtu hakutaki si utafute mwingine, nini kutiana uhai jamani, kukatiana uhai. Huyu anaitwa Salma anasema mapenzi hayalazimishwi na ukilazimisha sana mwisho wake ndo huo, kugawana majengo ya serikali tu. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Njemba anasema RIP. Huyu anaitwa CPA anasema James baba yangu umeaibisha kwa kweli, au kuona wanaotuita kwa visulisuli. Huyu anaitwa Magdalena anasema mapenzi hayanaga mwenyewe. Ebana, ni baadhi ya comments ambazo watu wameandika baada ya hiyo taarifa kutolewa siku ya jana, taarifa inayomuhusu James Paul mwenye umri wa miaka 27 kudaiwa kumuua kwa risasi tatu kichwani mpenzi wake wa muda mrefu Beata Kafuru. Ni zamu yako sasa. We maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba Young au jikabisa insiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.